Lakini leo eti watu hawataki kukojolewa. Ndio wanaweka kwenye kanyampasira. Wana Daudi lete mambo. Wanaita mapampas. Unamsonde kama asubuhi mpaka. Kwa hiyo katoto kanazoea kujikojolea. Bwana asifiwe. Na mimi watakatifu tusidanganyane. Nimefanya research. Mtoto anaelelewa kwenye pampers na mtoto anaelelewa kwenye daso. Wa kwenye daso ana nidhamu, ana muda wa kukojoa na muda wa kutokukojoa. Akiingia kulala hakojoi, na akitaka kukojoa na viashiria vilivyo wazi. Ila wa kwenye pampers haujui, utashtukia tu pampers imekuwa nzito. Bwana asifiwe. Inawezekana mengine labda naangaliziaga nyumbani, sijui sana. Kwa hiyo mama una nafasi kubwa. Makabila mengi ukiangalia watoto wanalelewa na wamama. Unakuta mwanamke ndio yuko nyumbani, mwanamke ndio anashughulika na ng'ombe, mwanamke ndio anashughulika na shughuli za pale nyumbani na watoto. Baba yeye ni wa safari, ni wa wapi, ni wa nini. Kwa hiyo mama una muda mwingi wa kutengeneza kanisa, una muda mwingi wa kuitengeneza familia. Na ndio maana wakati mwingine nilikuwa napata shida sana kujiuliza kwamba ndio kwa nini Selemani anasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Unajaribu kujiuliza, lakini pia nikajaribu kuangalia, ndio maana sasa hivi pia wanufaika wengi wa watoto wao ni wanawake. Wanawake, mwanamke aliyekaa vizuri kabisa ametulia, halafu wanaye wamepata tuna ajira, wanatukazi, mama hawezi kupata shida. Akiomba vocha anarushiwa, ila baba anaambiwa subiri, hali haijakaa vizuri. Anaambiwa kaa usubiri. Mimi nimeambiwa watu hapa, mimi nimepata muujiza hapo, nina watoto sasa wanne naelekea katano. Lakini nimeshaanza kutengeneza mazingira ya kwamba angalau nitafute tu nyumba twa kupangisha ili wenye watoto wakitumiwa na mimi naenda kwenye kodi ya nyumba nafanya nini? Nadai kidogo kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo tu, watakatifu, ni kwamba mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Hapa ndipo ushawishi wa mama unachukua nafasi kubwa. Mfano Isaka na Rebeka waliwagawanaga wale watoto. Ndio ujue sasa kwamba nani zaidi. Baba akampenda Esau, maana walikuwa na watoto tungapi tu? Tuwili tu. Mama akampenda nani? Yakobo. Niambieni sasa nani zaidi? Nani zaidi? Baba anamwambia mwanae, nenda kanitafutie mnyama mzuri huku niandalie chakula mwanangu nikubariki. Mama kashaisoma hiyo. Kamwambia usihangaike, hebu chinja huyo mbuzi haraka haraka. Lakini si unajua mama, baba anajua wewe, hebu chinja. Wewe tunapatana na wewe mpaka lini wana? Yakobo watu kachinja mbuzi, kaanza kumtengeneza, katokosa, tengeneza, tengeneza, weka hivi vizuri. Maisha yakawa vizuri. Lakini sasa unajua mimi na wewe unahangaika na nini? Hebu tulia, nenda huko. Akavikwa ile ngozi ya yule mbuzi aliyemchinja. Na wewe utakuwa jeuri, mzee haoni. Kwa mazingira kwa, lakini sauti kama ya Yakobo, lakini ngozi ya Esau. Baraka zikafanya nini? Kwa hiyo mama ana ushawishi mkubwa katika masuala ya malezi kwenye familia, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo akina mama, mama mzuri anatengeneza taifa bora. Mama wa Musa alitengenezaga maajabu pale, kaficha mwanae, lakini akafikia kipindi cha kwamba hapa sasa, jameni, sina namna. Yaani wanaume wao walisarenda. Ilipotolewa amri ya watoto wa kiume kuuawa, wanaume wao hata hawakuwa na muda wa kushughulika. Lakini mama akili haikukaa vizuri, akili kama mwanangu unamzaa mtoto alafu anauawa hivi hivi. Kwanza cha ajabu, manesi wakashangaa kwamba wale wa mama wakajitia ujasiri wakawa wanazaa bila manesi. Umeelewa?
Mama yake na Musa alizaa bila nesi na akamficha mwanaye mpaka akafikia kipindi cha kutokumficha, lakini akafikiria tena mawazo mengine. Yani ndo nikifikaga hapo mimi nikikutana na mama mjinga mjinga namshangaa kwamba ninyi watu mnazidiwaje akili na kwa sababu yule mama anajaribu kujua yuko utumwani, kumbuka sio kwao, wako utumwani, kumbuka wakati huo. Sasa anawaza kwamba hapa nafanyaje hapa, tutengeneze safina. Halafu nikitengeneza safina mwanangu takuwa namnyonyeshaje huko? Sasa aliwa siku moja na mama nimemwacha. Akasema hapana, mtoto wa mfalme anaendaga hapo. Sasa kwa sababu mama alikuwa amejituni yuko vizuri, amemlea mtoto toka tumboni, manake mtoto alikuwa anavutia. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenyewe shahidi, ukizaa katoto hakalipi vizuri, huwa kanakaa ndani muda mrefu. Wakija watu kukasalimia, naambia katoto kamelala. Yaani mkuta tu sasa hivi tu amelala. Kumbe unakasubirisha angalau kafanane fanane basi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamtengeneza akasema kwamba sasa tunamwachia hako kajanaweza kana nani akanaenda aelekea wakati mtoto wa mfalme pale akimuona mwanangu najua atamuokota. Lakini sasa ili uelewe, mama mwenye kujielewa anayejiamini aliyejasiri huzaa mtoto anayemfanana. Miriam anapata wazo la kumwendea mtoto wa mfalme, alafu anakuwa kama anatembea tembea kwa sababu ni mtoto. Alivyokaokota katoto anakafurahia, anamwambia hii katoto nikutafutie mmoja wa wazazi wa Israeli waje wamnyonyeshe. Hawakushituka hawa kwa sababu walijua kuna wamama wanaozaa watoto wao wanauawa. Kwa hiyo walijua tu wapo watoto wanao wamama ambao wana tayari wameachishwa watoto wao na wana uwezo wa kunyonyesha. Kamwambia nitafutie. Anayekwenda kumtafuta anaenda kumleta mama yake na nani? Na Musa. Yaani hapo watu watatu walipata nafasi. Musa akapata nafasi ya kulelewa, mama yake akapata nafasi ya kumnyonyesha, dada yake akapata nafasi ya ubinti wa kazi. Unaona mazingira yaliyopo hapo? Wote wakaingia ikulu, maisha ya mjini. Kwa jaribu kuona mazingira ambayo yanawezekana. Kwa hizi ni nafasi ambazo mama Biblia inazionyesha ziko wazi kwa mazingira. Kwa hiyo alitumia mbinu kulingana na mazingira yale aliyokuwa nayo. Ujasiri wa mama tunauona kwa Miriam, lakini tunauona unaonekana na unaleta matunda, na mwisho anafaulu kumuona mwanae amemuokoa kutoka kwenye shida na ana uwezo wa kuishi. Kwa hiyo mama ni jasiri. Kupitia ujasiri wa mama unamtengeneza mtoto aliye jasiri, anayejiamini, mwenye uwezo wa kusimama katika nafasi yoyote duniani na akafanya jambo. Nisikudanganye, watu wote hao unaowaona, wote hao unaowaona, awe wa kike awe wa kiume, ukitaka kumwangalia vizuri, na hapa ninaweza nikasema Kiswahili cha duniani, genius mzuri anayefanya vizuri ni yule aliyechukua asilimia nyingi za mama. Unanielewa vizuri? Yaani genius anayeweza kufanya vizuri na ukaona matokeo mazuri kabisa ni yule aliyechukua za mama. Ukimkuta mama genius, watoto wake wanafanya vizuri zaidi. Magenius wengi wa kina baba, ana uwezo wa kusoma kila kitu akafanya mambo makubwa, halafu akamalizia kuwa anavaa suruali anaikata hapa anaenda kwenye pombe. Ile akili tu uwezo inamtosha tu, anaishia hivyo kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Lakini kwa mama kuna kitu cha tofauti ambacho kinatokea anachoweza kukifanya na ukakiona kwa mazingira aliyopo. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kuzaa. Hao tunaowaona tuna marais kwa mazingira. Unajua wengi huwa wanawaangalia wamama wanawapimaga kwenye ule uchangamfu, ule usemaji semaji. Yaani wao wanafikiria kwamba akiwa mchangamfu labda kama anaweza kuwa MC au anaweza kuwa nani, ndio wanafikiria kwamba labda huyu ni mchangamfu. Naomba nikuondoe kwenye hilo. Umenielewa? Tunachokizungumza hapa kwa mama, unaweza kumkuta ni mpole, lakini ana uwezo wa kuamua mambo kwenye upole wake huo usichoweza kukubali. Yaani mpaka unaanza kujua kwamba mama fulani, si huwa mnauliza wakati mwingine, na mlimfanyaje? Yaani kwa namna ambavyo wewe huwa unamuona, Kumbe haujui ndani ana vitu gani ambavyo ana uwezo wa kuvisimamia vikaleta matokeo makubwa kwa mazingira ambayo yanawezekana. Kwa hiyo hapo tuna uwezo wa kupata maraisi, tunapata wachungaji, tunapata wanajeshi, tunapata wafarume. Kwa sababu hiyo tu tukiangalia, ninaweza nikasema neno hili kwamba mama uliyezaa, kama umefaulu kufanya vizuri juu ya wanao, una nafasi ya kulinga kuwa mama. Kwa nini? Maana Mungu amekupatia uwasilishaji au amekupatia kipaji au utoaji wa kujivunia kuwa mama kwa neema ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu sio wewe ulijifanya ukawa hivyo ulivyo, na leo na watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, wangapi? Yaani sio wewe, isipokuwa Mungu ametengeneza hiki kitu kwako, hakumpa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hakumpa mtu mwingine, amekupa wewe, kwa sababu hawa nao watarajia Mungu waje wafanye kazi kwake, hawatoi sehemu nyingine, anawatoa kwa wanane? Kwa wamama. Huko ndiko ametengeneza kwa mazingira yaliyopo. Sasa tungelikuwa tuna muda wa kutosha kwenda mbinguni au duniani ningekuonyesha na sababu ya shetani kwa nini anapenda sana hata kwa wamama, kwa sababu ndiko kuliko na hazina inayoweza kukuletea matokeo mazuri ambayo unayatarajia kuwepo kwa mazingira yaliyopo. Bwana asifiwe. Watakatifu, nisizungumze mambo mengi sana, lakini naomba nimalize tu na challenge kidogo hapa. Mambo mengi yapo ya kuzungumza, lakini sasa kwa nini unazungumza mambo mengi wakati sio mama? Nimalize tu na challenge. Pamoja na hayo ninayoyaeleza na mengi ambayo sijayazungumza, huyu mama pia ana changamoto, lakini ana kuzaa wakati wenzao walioingia nao kwenye kuolewa walifika tu kwenye kuolewa wakaanza kuzaa, lakini kuna wengine walipita njia ndefu kuja kupata mtoto wa kwanza au wa pili au wa tatu. Lakini kuna wengine alikuwa akibeba mimba, ujauzito wa kwanza ukatoka, wa pili ukatoka, wa tatu ukatoka, pengine mtoto anayemuita leo ni mtoto wa kwanza ni mimba ya sita. Tunaelewana? Kuna namna ya mapito mbalimbali, lakini kuna mwingine usumbufu tu, hata kuna usumbufu tu ule wa ujauzito. Unaweza ukabeba ujauzito ukaambiwa mfuko haujafunga vizuri, unatakiwa ulale mpaka miezi 9 mtoto atakapofanya nini? Atakapojifungua. Kwa ukawa mtu wa kitandani siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tunaelewana? Ni tofauti na yule ambaye ni mjamzito na bado anatembea na anaenda sokoni na anafanya shughuli zingine, anatembea na bombonya la maembe. Tuna utofauti kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Lakini kuna mwingine kuna kubeba ujauzito mumeo akaushitukia. Mwalimu, mbona unacheka tena? Haijawahi kukutokea? Yaani unabeba ujauzito alafu mwanaume anafanya nini? Kwamba lakini mbona sielewi hii mimba. Sasa unashindwaje kuielewa sasa? Mbona sielewi mimba hii? Hii mimba. Haya bana, nisilete kesi. Lakini kuna mambo ambayo watu tunayapitia. Mama, upo? Yes, kuna namna ambavyo tunazipitia. Unaweza kubeba ujauzito mwenye nao akaukataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kihistoria, mimi naongea sana na mama yangu. Kihistoria, mimba yangu ilileta utata kidogo. Kihistoria ilileta utata kwa sababu mama ameachwa akiwa mjamzito, mimba changa. Baba akaenda kwenye shughuli za kibiashara Mwanza na akachukua muda mrefu, amekuja kurudi akakuta mimba kubwa. Sasa kukawa na mashaka kwamba mimba yangu au ni kweli niliacha changa au ila tu kilichomnusuru mama Bwana asifiwe. Kilichomnusuru mama ni kwamba mtoto alipozaliwa anamfanana mfanyabiashara aliyekuwa amepeleka bidhaa mbali. Tena Naweza kusema hata kuliko wale ambao hakuwa na mashaka nao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu unakutana navyo kwenye masuala ya kuzaa watakatifu, si ndio? Wakati mwingine kuna maisha magumu, unailea mimba kwenye maisha magumu, hamna chakula, hamna fedha, hamna nini, yani mazingira magumu kabisa, lakini bado una ujauzito, una mtoto, unanyonyesha, unafanya nini. Kuna mazingira ambayo mtu anaweza kuyapitia, lakini kuna kutelekezwa. Una watoto huku na ujauzito, baba anakuwa kama yupo jumla, ulikuwa unamsikia hata kumsikia humsikii. Ukianza kusikiliza hapo watu utawaona. Lakini pia kuna wakati mwingine unakuta wakati mwingine ulitumia rasilimali nyingi sana kwa ajili ya huyo mtoto. Maana pengine alikuwa leo mmelazwa, kesho tena mnalazwa, kesho kutwa tena mnalazwa. Yaani kuja mtoto anaenda kutoka, umetumia rasilimali nyingi za kutosha juu ya mazingira ya huyo mtoto kwa nafasi zinazowezekana kuwepo. Lakini kuna wakati mwingine kuna kufukuzwa. Kuna watu wamefukuzwa mpaka wakaenda kujifungulia nyumbani, alipojifungua baadaye ndo wakaongea, alafu wakaja na washangazi wameenda kukaangalia katoto. Wakaangalia, kuna washangazi wataalamu wa kuangalia kwenye viganja. Na waone mimi mwana wangu uise. Kwa hiyo mashangazi wakitoa ripoti kwamba mtoto ni wetu, ndo tena unafanya nini? Unarudishwa. Kwa mazingira Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Naomba swali moja tu, maana mambo mengi mnayajua ninyi wenyewe wakina mama mliozaa, si ndio? Yes. Mimi anayazungumza ni ya kuresearch, sijawahi kuzaa. Bwana asifiwe. Swali moja. Ila mimi mkiniambia niwaulize maswali ninayo mengi yanawezekana kufanyika, kwa sababu mtakuwa mmeulizwa na wanaume, hamjaulizwa na siku zinazowezekana kufanyika kwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali dogo. Uchungu wa mtoto wa kike na wa kiume unafanana haufanani? Sababu ni zipi? Mwingine huwa una ngoma, mwingine una magitaa. Mwalimu hujaniletea nani zangu hapa, nataka nimalize hapa. Mshumaa zangu niweke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maswali yapo, lakini mimi niwape tu challenge watakatifu. Mola yaseba. Changamoto iliyopo kubwa sasa hivi ambayo ninaweza nikaiacha kama challenge kwenu kuifanya ni kwamba kwa wakati mfupi uliopita, mtu mwenye hadhi yako wewe uliyekaa hapa ulikuwa na wajibu wa kuhakikisha yule anayeanza kuingia kwenye maisha ya kuzaa, wewe unakuwa bosi wake na anategemea mawazo yako. Una uwezo wa kumkosesha au kumsaidia, jambo ambalo leo tumewaachia watu wanaoitwa manesi, ambao mpaka uende hospitali ndipo ukutane nao, hautuishi nao kwenye maeneo tunayoishi. Si unanielewa hilo? Na wenyewe unakutana na nesi mwingine alikuwaga nesi kwa sababu ndio kazi aliyoiona ina ajira. Si unanielewa? Nakumbuka kuna nesi mmoja alitandikwa kwa makofi hapo na limjamaa. Mwanamke anahangaika kujifungua, halafu anamwambia raha zako ndo zinatupa shida sisi. Di mwanaume nalo limeingia. Alitandikwa makofi akahamishwa hapa, akapelekwa Nyang'hwale. Na Nyang'hwale na kwenyewe alikofika na kwenyewe alifanya kituko hicho hicho. Mbunge nakumbuka kipindi hicho alikuwa Msarika. Alimkataaga, akampa masaa 24 au ameondoka. Sijui mkurugenzi alimpelekaga wapi. Sasa hii nafasi hii kwa maisha ya mwanzoni, wakati manesi hawajawa wengi, mama aliye na nzao 2, 3, 4, 5 ndo aliyekuwa mwalimu kwa mama mwingine. So unanielewa vizuri hapo?
Ndio maana baadhi ya makabila walikuwa na kanuni, mzao ya kwanza, mzao ya pili alizalia wapi? Nyumbani. Baada ya hapo, mzao ya tatu alikuwa huru kuzaa nyumbani kwake au ukweni. Tunaelewana mazingira yaliyopo kabisa, bila shida, kwa nafasi zinazowezekana kuwepo. Sasa kuna vitu gani vinapelea watakatifu? Maana mpaka sasa hivi tukianza kuangalia chama chetu kinaanza kutiwa doa. Kama mama ana uwezo wa kuzaa mtoto akashindwa kumlea akaamua kumuua, hamkioni kama chama chetu kinaingia doa? Pamoja na kwamba mnasema babu ni wanaume wanawakataa, sijui wanawafanya nini nini, lakini lazima tukae tu tuangalie sisi kama mama kwamba chama chetu kinaingia doa. Ukisoma kwenye Tito ile ambayo nilikusomea, ile Tito sura ya 2 mstari wa 3 na kuendelea, inasema kwamba mwanamke una kazi ya kumtia akili mtoto wa kike ampende mtoto wake na ampende mume wake. Niachane na kumpenda mume, niende kwenye swala la kumpenda nani? Mtoto. Kadiri unavyompenda mtoto toka tumboni, hawezi kuja kumkataa mtoto wake. Hao unaowaona wanaua watoto, hata alivyochukuliwa mimba mpaka kuzaliwa, akikupa historia ya uhalisia inafanana na kila alichokifanya. Yaani yule aliyelelewa kutoka tumboni na mama yake kwa mazingira mazuri bila kufanyiwa ukatili, utamkuta amekufa na mwanae. Yaani mahali alipo na mwanae atakuwa mahali pale kwa mazingira ambayo yanawezekana. Kwa sababu hiki kitu tunajifunza kuona kwamba kwa nini kichaa hawezi kutupa mtoto? Kwa nini kichaa hawezi kutupa mtoto? Sio, unaelewa mazingira aliyopo? Mtu mzima mwenye akili timamu anatupa mtoto. Kwa ukiangalia nani aliyemzaa, alimzaa kwenye mazingira gani? Ndio hayo tunayoyazungumza sasa, kwamba mama amebeba mimba kwenye mazingira ya ajabu mpaka analaani. Kwa nini nilibeba hii mimba? Si unanielewa? Nilisoma wakati ninasoma na nini, nikakuta kuna kitabu fulani kanaeleza mama amekasirishwa na mume wake, halafu anaamua kumuondoa yule mtoto, kumuua. Alipobeba vidonge, alipovifikisha hapa, ina masimulizi inaonyesha katoto kakapiga kelele, kakalia, yeah, yeah. Akasikiliza, akairisha tena, akaweka vidonge hapo pembeni, akasema kwamba hii huyu mtoto kalia hivi, acha nimwache tu. Unaona? Yaani anasimulia, anaonyesha namna ambavyo mtoto akiwa tumboni, vitu ambavyo anaanza kutengenezewa mapema, akishazaliwa kwa nje ni kuja kuanza kureact, kuonyesha kila ambacho tayari anacho. Umeelewa? Ndio maana unapohangaika kuanza kumbadilisha, nimesha kwambia hivi. Sasa hata kile alichonacho ulimwambia. Sio, unakikumbuka hicho mama? Kwamba ulishamwambia hiki hataki kukifanya, kwa sababu pia hata anachokifanya ulimwambia. Sasa msemaji wa leo na msemaji wa jana ni wawili tofauti, na ndio maana akikutana na mtu mwingine tofauti na wewe anasikia. Kwa nini? Maana wewe ule yule ndio ulianza kuzungumza naye kutoka tumboni, anaijua sauti yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtoto anapoanza kuzungumza huwa na kasentesi kakutia moyo kidogo, lakini huwa ni kakushitua tu. Anaanza anaita baba, lakini baada ya muda baba anapoteza kabisa. Umeelewa? Yaani anaanza bila kufundishwa, huwa anaanza kuita baba bila kufundishwa. Lakini akishajua mama, baba anaweza akaijulia hata shuleni. Bwana asifiwe. Yaani unapata sasa kazi ya kusema huyo baba, baba. Yaani unapokuwa unafanya na kidole hivi. Ila kwenye kuanza kutamka, moja ya maneno rahisi kwa mtoto ni kuita baba. Ila maneno yanayokaa akilini mwake, hata akikandamizwa, jina la kwanza analoliita anamuita nani? Mama. Hata wewe mwenyewe hapa unaweza kukumbuka baadaye kusema Yesu, ila cha kwanza utaanza na nani? Mama, Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, nisiendelee zaidi, ninaomba tuingie kwenye hatua moja.
Haya niliyokuwa nafundisha nilikuwa natoa tu baadhi ya mambo ambayo yanakufanana, baadhi ya mambo unayoyapitia, baadhi ya mambo tunayoyaishia. Lakini sisi kama mama tuone position tulio nayo, namna ambavyo Mungu ametutengeneza, kitu cha muhimu zaidi ambacho Mungu amekiweka kwetu, unachokiona kutoka kwa mama kuja kwako, kutoka kwako kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mtoto kwenda kwa mtu mwingine, kwa namna ambavyo Mungu amekuamini wewe na kukuwekeza kwa mazingira hayo. Ukiziacha changamoto zinazokuandama, mambo yanayokuzunguka, matatizo yaliyo mbele yako, ukiyaacha, uione thamani yako wewe kama mama. Umeelewa? Uione thamani yako kama mama kwa mazingira yanayowezekana kwa mwanamke yeyote ukikutana naye mahali popote, bila kujali matatizo alionayo, heshima yake itabaki kama mama. Yaani haijalishi nimekutana naye Bukwimba, nimekutana naye Chato, nimekutana naye Geita. Na mimi ninaweza nikasema ili kwamba hata sinaga shida. Tunaelewana? Mama yeyote anaponisalimia mwamayo, yani huwa sina shida. Yani moyoni mwangu ninaishi binadamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabisa, kwa sababu unaiangalia thamani alionayo kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Hizo tofauti zingine ambazo zipo zinatusumbua hazina sababu. Yani hazina sababu kabisa. Lakini tuna sababu ya kuona umuhimu na thamani ya mama, kwa sababu hata tunapohitaji kutafuta maisha, nimekutana na mke wangu ana mama. Tunaelewana? Kuna mama amemfanya mke wangu awepo, na mimi kuna mama amenifanya mimi niwepo. Tunakwenda kukutana, mtu aliye product iliyotengenezwa na mama inaenda kukutana na product nyingine iliyotengenezwa na nini? Na mama. Na kama mama wa kwanza anatengeneza product mbaya, mama wa pili ametengeneza product nzuri, maana yake tunatengeneza product mbaya na nzuri zinafanya nini? Zinakutana. Lakini kama tutatengeneza product nzuri na huyu akatengeneza product nzuri, tunatembea kwenye kusudi la nani? La Mungu. Kwa tunapouangalia umuhimu wenu, mwenyekiti, asante sana kunikubalia kunipa nafasi ya kupata muda huu kuwemo kwa wamama kwa nafasi hii, kwa mazingira yaliyopo. Najua kwa changamoto hizi zinazowezekana kufanyika kuwepo za hapa na pale na nini. Kwa kweli mawazo yetu sio matamanio ya wanawake sita. Haya tunayoyasema mtu kujiandikisha ni kutaka ni kuangalia tu ule umuhimu wa mtu juu ya kile tunachotaka kukifanya. Tunaelewana? Hatuna maana nyingine kwamba labda wengine wazuri wengine wabaya. Ni ule umuhimu tu wa mtu kwamba kuona kwamba je, hiki tunachotaka kukifanya anakionea umuhimu? Basi. Bwana asifiwe. Sasa jamani, kama tumefanya dhambi mtusamee.